Mke wako sio chombo, tena mke wako sio mfanyakazi wako wa ndani. Tofauti iliyoko kati ya mwanamke ambaye ni mwanamke ambaye ameolewa ipo kwa sababu yeye ni msaidizi. Na hivyo fikiria kwamba wewe ni fundi, alafu yule msaidizi wako ndo unamwambia ajenge. Hivyo kazi za nyumbani mnavyozifanya, mnazifanya kwa kushirikiana, sio kwa kumlaumu mke wako ili kwamba yeye aonekana kama chombo cha kukusaidia ili apate kukufanya ufaulu katika kazi ambazo wewe mwenyewe umeshindwa katika akili zako. Hivyo mke wako sio chombo, bali ni msaidizi. Hivyo kazi za wasaidizi ni nyingi na inalingana na namna ambavyo unavyomchukulia msaidizi. Lakini acha nikwambie kitu. Kitu cha kwanza ambacho uzingatie katika uhusiano wako wewe na mke wako, mke wako sio malaika. Anaweza akakosea, msamehe. Lakini mama unayefuata pia, mume wako sio malaika pia, anaweza akakosea, lakini dawa ni kwamba umsamehe. Kitu kingine cha pili ambacho ugundue katika mahusiano yako wewe na mke wako ni kwamba mke wako amekuja ili apate kuwa faraja. Mama, ikiwa wewe sio faraja kwa mume wako, hivyo umekosea. Jitahidi na ujifunze kwa wanawake wenzako waliowafariji wanaume wao. Kitu kingine ambacho ugundue mwanaume mwenzangu ni kwamba mwanamke wako ni mtu ambaye alikuja katika maisha yako, sio kwamba ili awe kikwazo, ili kwamba awe kitu ambacho kitakachokuzuia usiendelee kimafanikio, bali alikuja ili awe msaidizi wa kukupeleka kwenye mafanikio yako. Kumbuka, mahali popote ambapo pana mwanaume aliyefanikiwa, wote unaowaona leo duniani waliofanikiwa wanaume, nyuma zao kuna wanawake waliowasukuma. Barikiwa.